Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapo ya Bongo Fasta, na usisite kuweza kusubscribe, na napenda nikukaribishe kwa mikono ambayo iko wazi kabisa uweze kuungana na mimi kwenye video hii hapa ambayo nakwenda kuelezea kuhusiana na video mpya ambayo imetoka kwenye kundi la wanamuziki wawili wanaofahamika kama Roma pamoja na Stamina. Kundi lao linafahamika kama Rostam, na tunafahamu kwamba Rostam wamekuwa wakifahamika kutokana na uandishi wao mzuri na wa majibizano ambao wamekuwa ukileta ladha kwa wasikilizaji pamoja na ukitazama kwenye video zao. Sasa mara ya mwisho walitoa nyimbo yao inaitwa Parapanda, na bahati mbaya nyimbo hiyo hapo iliingia kwenye mgogoro kidogo ambao hatukuelewa na video haikuweza kutoka, lakini audio yake iliwekwa kwenye mtandao wa YouTube na ikafikia namba 1 kwenye trending na ikaweza kufikisha views zaidi ya milioni 1 kama audio, sio video. Sasa wameamua kutoa nyimbo nyingine inaitwa Ameolewa au Kaolewa, na sasa nyimbo hii hapa ukiweza kuitazama ni moja kati ya nyimbo nzuri. Kwanza kabisa iko kitofauti katika mahadhi yake, kwanza inachezeka, lakini pia ni nyimbo ambayo imebezi sana kwenye stori za ukweli za Uswazi, ambapo kunakuwa na baadhi ya watu ambao wanasadikika kwamba wanaweza wasiolewe. Kwa hiyo kwenye nyimbo hii hapa idea nzima ya Rostam ni kwamba wanaelezea kwamba Mwajuma kaolewa, umeona? Sasa ukitazama video hii hapa imekaa Kiswahili sana, imekaa Uswahilini sana. Kwanza ikianza Stamina unamkuta kwenye banda la video ambapo wanakaa na masela kibao, wanaweza kutazama na anapokea simu, anakuwa anaongea na masela kama wanamwambia hivi, bwana kapokelee nje simu yako. Lakini pia Stamina Roma naye anatokea kwenye ghetto moja la Uswazi fulani hivi la kawaida kichizi, amekaa nje, mavazi yamekaa vizuri na story yao imekaa vizuri. Baada ya hapo wanaanza kila mtaani kunakuwa na gumzo kwamba Mwajuma ameolewa, kila mtu alidhani hataolewa. Kwa hiyo kunakuwa na story kwamba Stamina anasema kwamba haamini kwamba Mwajuma kaolewa na hata kama ameolewa basi hata dumu kwenye ndoa, lakini Roma anakuwa na imani kubwa kwamba Mwajuma kaolewa na ni bahati yake. Kwa hiyo ni video fulani ambayo inaelezea maisha halisi ya Kitanzania, hasa ya maeneo ya Uswazi ambako kunakuwa na watu ambao wanasadikika hawaolewi, na hata wanapokuwa wanaolewa inakuwa ni gumzo mtaani kwamba watu wanashangaa, wengine walikuwa wanasema hawezi kuolewa lakini nao wanaungana kwenye kusherehekea. Kwa hiyo ni video fulani ambayo imebase sana kwenye maisha ya uhalisia na mpaka sasa hivi imeweza kufikia namba 2 kwenye trending kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambazo zitawapeleka mbali sana Rostam, lakini pia mahadhi yake ya kuchezeka ni nyimbo ambayo inasikilizwa na mtu yeyote. So kama hujaitazama video hii hapa, tafadhali naomba uende kwenye akaunti ya Rostam, andika Kaolewa, unaweza ukaitazama video hiyo hapo. Lakini pia kama umeshaitazama, toa comment yako, kuna kitu gani kizuri umekipenda kwenye video hiyo hapo ya Kaolewa. Kwa leo mimi nina hayo machache tu, so ukisha drop comment yako tafadhali sana naomba usisahau kusubscribe, lakini pia kuacha kushare video hii kwa rafiki yako. Tuungane kwenye video zingine. Mimi naitwa Justin Shedi. Unaweza kunicheki kwenye mitandao ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Justin Shedi, JUSTINSHED. Goodbye.